Kule Dar es Salaam ambako tuvuke kiasi hadi nchini humo ili kuangazia sherehe za mwaka mpya ambazo zilifanyika kwa amani, huku Watanzania wakifurahia utendakazi wa rais mpya John Pombe Magufuli na hata kuiga kauli mbiu ya kampeni zake ya Hapa Kazi Tu kuwa ndio kauli mbiu ambayo wao wenyewe wataitumia mwaka huu. Mwanahabari Rajabu Hassan ndiye ripota wetu ambaye yuko sehemu ya Tanzania.
Sherehe za mwaka mpya mjini Dar es Salaam zimesherehekewa kwa namna tofauti, huku amani ikitawala na tabasamu kuchanua.
Ati anajisikia furaha sana kwa sababu anajiona kuna baadhi ya vitu nimeviona sijawahi kuviona.
Mwaka huu nimeupokea vizuri kwa sababu najua utakuwa ni mwaka wa mafanikio kwangu.
2015 namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia nimepata rais ambaye nilokopo nimempigia kula mimi.
Dhahiri mwaka mpya wa 2016 unatazamiwa kuwa safari mpya ya uchumi wa taifa hili la Afrika Mashariki kupitia msamiati mpya wa rais mteule Dr. John Pombe Magufuli.
Kwamba lazima na mimi nitakuwa hapa kazi tu. Kwamba nilichojipanga kwanza niwe mfanyakazi ambaye nisiyekwepa kodi, kwa sababu mheshimiwa hapendi mtu ambaye anakwepa kodi.
Ukarimu wa Watanzania unathibitika hapa, wakihitaji mshikamano zaidi na maelewano katika mwaka 2016 kote Afrika Mashariki.
And I'm here to say I wish you all the best in this 2016. Natakia mwaka wa furaha, mafanikio, amani na ushindi. Lakini kikubwa zaidi mwaka wa kuendeleza kazi, cause mwaka 2015 tumekuwa tukijua kila kitu ni kazi tu, na mwaka 2016 kazi inaendelea. Hapa kazi tu. Love you all.
Hello Afrika Mashariki. Mambo, I'm Alice. Happy New Year. Thank you.
Nawatakia heri wa Afrika Mashariki wenzangu.
2016 iwe njema. Waumini wamekesha wakishukuru na kumwomba Mungu. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.